E bwana, mambo vipi? Naitwa Rodgence na leo tutazungumzia front-end web developer. Kama unahitaji kuwa front-end developer, nadhani utakuwa unafahamu HTML, CSS, JavaScript, React, Bootstrap, mambo kama hayo. Lakini kwa leo tutazungumzia top 5 CSS frameworks ambazo zitakusaidia kusimplify na kurahisisha kazi yako ya kuandika kodi za CSS. Umeona? Na ukiwa unaandika hizi sana sana unakuwa ni inline, unakuwa unaandika inline. Kwa mfano tukichukulia baadhi ya CSS frameworks ambazo tutazipitia kwa leo, tutapitia tano ambazo ni trending na ambazo nimekuwa nikitumia kwenye project zangu mbalimbali, lakini pia na wewe unaweza kutumia hizo frameworks kwa ajili ya kusimplify, lakini pia kwa ajili ya ku make responsive website, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho mteja wako atakuwa inspired nacho, lakini hautachukua muda mrefu. Okay? So kwa sasa hivi unajifunza kwanza HTML, unajifunza CSS ya kawaida, unajifunza pia JavaScript, kwa sababu ukiwa unafahamu CSS, kama ufahamu CSS ya kawaida itakuwa ngumu kwako kutumia framework. Ni sawasawa na framework za JavaScript. Kama haujui JavaScript, kama JavaScript inakuwa somehow difficult kutumia kama React, Angular, Node.js, jQuery inakuwa ngumu kuzitumia. Okay? So leo nimeona ni share na nyie jinsi frameworks ambazo zina trend na jinsi ya kuzinstall kwenye content kwenye editor yetu, code editor yetu. Kwa mimi nitakuwa natumia Visual Studio Code, lakini kuna Atom, watu inategemea na wewe umezoea ipi. Mimi kwenye development mostly ninakuwa natumia hii ya Visual Studio Code. So tutaingia kwenye screen pamoja hapa, then tutaona kwamba hizi frameworks ziko vipi na tutaanza kupitia moja baada ya nyingine. Alright, my name is Rodgence, nafanya front end developer, lakini niko nafanya WordPress expert. Naweza nika design any kind of website from WordPress. So kama unahitaji kutumia Elementor, Divi, anything like that, unaweza ukatembea rodgence.com kuona profile yangu na my recent project. Okay, let me jump to the screen then we check. Okay, so kwa mfano tukianza na Bootstrap. Namba moja ni Bootstrap. Bootstrap hii imedesigniwa almost kwenye 2014 ya, imeanzishwa 2014, umeona? Kwa hiyo unaweza ukacheki hapa introduction yao kwamba wana CSS, wana offer CSS na kazi zao nyingi zinasaidia sana inaandikwa kwenye inline, okay? Inline coding kwa kutumia classes, okay? Kwa mfano ukiwa unaandika let's say header, let's say H5 class, unaandika H5 class text, let's say text primary, umeona? Ukisema text primary ina maana unakuwa umesha color kabisa, umeshaweka rangi ambayo primary inakuwa ni kama blue blue hivi. Okay? So installation ya Bootstrap, ukiona install kwenye project yako au kwenye editor yako, tunatumia aina mbili. Kuna moja tunatumia CDN, Content Delivery Network, ambayo unaipata hiyo CDN code unaipata hapa, nadhani unaweza ukaiona, unaipata hapa kwa kuidownload kupitia kwenye Google, kwenye Bootstrap Docs hapa unaidownload. Una maana ukicopy kwenye header ndio unakuja kuipaste sehemu ya Visual Studio Code. Let me open Visual Studio Code ili iwe easy tuone kwamba what we speak and we do at least inaweza ikawa ina make sense, okay? So ukija kwa mfano wa Bootstrap inakuwa ina offer two sections. Kuna section ya CSS lakini kuna section ya JavaScript. Section ya JavaScript mostly inasaidia pale kwenye in case mtu atakuwa kwenye responsiveness, kama mtu kama anatumia simu aweze kuona vizuri, at the same time mtu kama anatumia kompyuta aweze kuona vizuri. That's why tuna include JS ili iweze kutusaidia kwenye breakdown, kwenye media queries, kwenye breakdown iwe inatusaidia kutuonyesha kwamba at which pixel itakuwa ina breakdown related to a specific device mtu ambaye anatumia kuangalia website yako, okay? So kwa mfano tukicheki kwa hiyo ina maana ukija ku make, okay, let's say nime open my Visual Studio Code here, okay? So ukija kutumia hii hapa, ina maana utakuja utakopi CDN na baadaye unakuja kuipaste kwenye project yako. Unfortunately, I have my project ambayo nimekuwa nikidesign my portfolio, na my portfolio nimetumia hizi framework ambapo nimetumia Bootstrap, lakini pia nimetumia na Bulma na Materialized CSS. I think you gonna see these guys. Okay, so tukija kwa mfano nikikuonyesha chapo hapa, hii ni Visual Studio Code and this is my lesson to website ambayo nimekuwa nikidesign. And ukicheki hapa sehemu ya header, ukija hapa kwenye link, nimelink style.css, style ya kawaida ambayo ni CSS ya kawaida, lakini pia ukiangalia hapa kwenye CSS only kuna hii hapa nani kwenye nani hii hapa CDN ya Bootstrap, okay? So ukicheki kwa mfano kama nilivyoandika, tukitembelea hii CSS main CSS, nadhani umeona nimequote baadhi ya vitu ambavyo ni very essential kwenye website, lakini mostly nimetumia Bootstrap ku make everything. Kwa mfano ukicheki hapa kwenye navigation bar, nimesema nav expand large, background dark, padding top 3, umeona padding top 3 na fixed top, ili mtu akiona scroll iweze kubaki hapo. So tukitembelea the live website unaweza ukaona what I mean. So hii imekuwa rahisi zaidi na nimetengeneza my landing page portfolio kwa kutumia almost 331 lines of code, na ningesema let's say nitumie na CSS, pure CSS, nadhani tungekuwa tunaenda hadi 1000 lines, lakini ukicheck kwenye CSS tuna 124 lines of code, na hii hapa ndo live website ambayo nimedesign. So this is my portfolio na nimedesign kutumia Bootstrap, lakini nimetumia Bulma, nimetumia na Materialized CSS. Uzuri wa hizi framework zote unaweza ukazitumia tu once, lakini una copy CDN ambayo utakuja kuipaste pale. So in case ukitaka kutumia Bulma, ukiandika ile command ya Bulma au command ya Taiwind au command ya Materialized CSS, ina maana itaenda kucover kulingana na inaenda kusort kulingana na CDN. So hii hapa, hii nimedesign A to Z kwa kutumia Bootstrap na hizo nilizoziweka, nimeintegrate location, lakini pia na easy footer hii kama unaweza kuicheck, okay? So hii header hii navigation bar, hii navigation bar nimeitengeneza direct kupitia Bootstrap, na nikifanya hivi nikiminimize my screen, okay, where's my screen? Don't go away, right? Okay, nikiminimize screen, okay, let me see. Nikiminimize screen, unaona hii hapa, hii hamburger hii ndio inakuja ku JavaScript inakuja ku applicable ili tuweze kupata kitu kama hiki kwamba kwenye sim mtu aweze kupata hii hamburger na click aweze kuona hizi navigation menu, okay? Lakini pia umeona iko responsive kwenye mobile device ni kwa sababu ya Bootstrap, so nimetumia hizi na muda, lakini pia na my map to show my physical location, RodLine bado iko super, okay? So that's all about Bootstrap. Na unaweza ukajifunza Bootstrap maybe kupitia YouTube tutorials and ukatembelea course ya offering websites kama Udemy na other platforms ukajifunza. It's very easy kama unafahamu CSS, normal CSS. Kama unafahamu normal CSS kwa Bootstrap is very easy, okay? So tukija namba 2 pia naitwa Bulma, okay? Bulma pia ina the same mechanism kama CSS, kama Bootstrap, na yenyewe inakuwa installed two times. Unaweza ukatumia CDN, lakini pia unaweza uka download file. Umeona, ukidownload file unakuja kuinstall normally kama file za kawaida za kama hizi hapa, yani file folders, una download folder then unakuja kuinstall kuitumia hapa kawaida kama folder nyingine. So hapa utakuwa unafanya kazi, ina maana ukihitaji anything to use, let's say Bulma au Bootstrap, ina maana code nani hizo code zinakuwa ziko saved hapa, so hauhitaji internet. Lakini ukiwa unatumia Bootstrap kama kwa kutumia CDN, inapaswa uwe online ili ndo itakuwa inaweza kuedit. Kama hautakuwa online, everything is not going to work, okay? So unaweza ukacheki, tukicheki documentation yao, yeah, wana offer the same things, lakini kunakuwa na changes tofauti, changes ndogo ndogo tu. So unaweza ukaona wana offer concept variable, tukija let's say column sizing wanatumia vipi, wanakuwa make hadi examples. So in case ukitaka kutumia kitu, kwa mfano let's say tunataka kucheck kwa mfano drop downs, ukiclick hapa wanakuwa wamekupa example, let's say this is drop down, do you see? Alafu wanakupa na source code. In case kama utakuwa na haraka unaweza copy this code then ukaitumia kwenye project.
Yako. This is number 2, Bulma, ambayo ni framework ya CSS. The other one ambayo ina trend pia iliko direct proportional, yani inaendana na Bootstrap, ni hii hapa inaitwa Taiwind CSS. Uzuri wa Taiwind CSS ni kwamba ina syntax, yani syntax zake za code ni very easy, ni rahisi zaidi kuzikumbuka kwa mtu yoyote. Kwa mfano ukitaka kucenter kitu unasema kwa mfano class is centered. Kwa mfano umesema text is centered, unakuwa umeshamaliza, kuliko kule unaandika kwamba sui text alignment center sui nini, hamna. Ina maana hii unakuja kutumia kwamba text is centered na text kweli inakuwa centered. Ukuja kutumia hizi card kwamba this is card, yani ukiandika tu hivyo inakuwa easy kutumia. Pia na yenyewe inakuwa installed tu kama mara mbili, kama kwa kutumia CDN kama nilivyoonyesha, na CDN pia unaicopy sehemu ya, tukija Visual Studio Code, hiyo CDN unakuwa umeicopy hapa juu, lakini hapa juu kwenye header, let's say, yeah. Okay, tumeona kwenye header tuna copy hii hapa CSS CDN, lakini kama una CDN ya Bootstrap unaicopy hapa, kama ni ya Bulma unaicopy hapa, kama ni ya Taiwind unazicopy hapa zote. Na ukija huku chini tunakuwa tumesave files za JavaScript. So umeona kuna CDN JavaScript ya Bootstrap, lakini pia nakuwa natumia CDN JavaScript ya Bulma kwa sababu hiyo site ambayo nimetengeneza hii hapa ambayo nimekuonyesha ime consist Bulma na Bootstrap, okay? So ikitokea sasa kwa mfano unataka kuziinclude zote hizi nani, unazikopi pale, yani unachukua CDN zote mbili unazikopi hapo, then kila kitu kinakuwa poa, okay? So tukija namba ya tatu ilikuwa ni tunazungumzia Taiwind, na yenyewe ni very easy. So kama unajua normal CSS, ukijifunza Bootstrap, Bulma na Taiwind, nadhani utaacha kutumia normal CSS, okay? So tukija nyingine hii hapa ya namba 4 inaitwa Materialized CSS, okay? Nenyewe ni the same mechanism, yani inatumia the same concepts kama zile concept nyingine, so haina jipya sana. So ina maana vitu vichache tu ambavyo vinakuwa vina vary. So ukiziintegrate zote kwenye system yako, nadhani utapata website ambayo is very amazing, okay? Na nyingine ambayo ipo pia inaitwa Foundation Framework, okay? Ukitumia hizi zote ina maana unakuja kupata website ambayo ni cool na website ambayo ni super, na utasimplify muda kama unafanya front end na back end. Kama unakuwa unatumia PHP na whatever, ina maana itakuwa ni rahisi ku make back end, lakini ukaona itakuwa ina response vipi kwenye front end, hasa ukiwa unatengeneza current websites, e-commerce na pia web app, okay? So these are five most popular CSS framework. Tumezungumzia Bootstrap, tumezungumzia Bulma, tumezungumzia Taiwind, Materialize CSS pamoja na Foundation CSS. Please tembelea websites za hapa uweze kusoma na uweze kucheki vizuri, lakini tembelea YouTube na other platforms ambazo zinafundisha courses online, then utajifunza CSS za kwa kutumia frameworks, nadhani utaenjoy. Next time tutakuja na video ya frameworks za JavaScript, tukizungumzia React, tukizungumzia Angular, tukizungumzia JNode, tukizungumzia na jQuery, okay? So nadhani ukishapata hizo, nadhani itakuwa very easy kwako ku build anything for front end. And the other thing ambacho tutazungumzia tukija kwenye PHP, tutakuja kuzungumzia na zenyewe ina frameworks kama Laravel, so hizo zote tutakuja kuzicover. Kumbuka kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kucheki video zetu, and I request comments kama kuna kitu labda unataka kukifahamu zaidi, and tembelea website yangu rodgence.com for other tutorials, lakini pia kuangalia everything how it's going. Thank you very much. My name is Rodgence and see you in the next tutorial.